Atakavyocheza kuanzia dakika ya kwanza ndipo atakapomaliza dakika ya mwisho. Nafikiri mechi zote yuko hivyo. Siku mpira ukimkataa, unamkataa kwamba ameamka vibaya kazini, lakini sio kwamba ile spirit yake hana.
Surprise gani umekutana nao kwenye mechi ya leo ambao kutegemea kuiona kwa namna moja au nyingine?
Nampongeza Awesu. Leo amepewa dakika 90 katika mechi ngumu na ameonyesha kwamba akipewa nafasi zaidi ana kitu fulani anaweza akakiofa kwa timu.
Unaiona Simba katika hatua gani?
Simba fainali, naiona fainali.
Fainali. Kwa kiwango cha Che Malone leo Kondo, umekionaje?
Unajua hata ingekuwa ni wewe psychologically ukifungisha, ukichomesha goli ukiwa nyumbani mbele ya mashabiki wanakutazama, alafu wewe ni beki wa mwisho, psychologically unakuwa hauko sawa, hata ingekuwa ni wewe. Ndio maana mwalimu aka notice hicho kitu akaamua kumpumzisha, kwa sababu Che Malone kisaikolojia hakuwa sawa. Tangu alivyochomesha akajihisi kwamba ni mkosaji, wakati yale ni makosa ya kawaida katika soka. Si tunaangalia watu wanatoa maboko kina Maguire, wachezaji wa paundi milioni 80 wanatoa maboko kila day, yani kila siku. Kila siku. Sembuse hii mpira football unaitwa mchezo wa makosa.
Labda wacha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea na timu kama inasuasua fulani hivi, unaambia nini mashabiki?
Hapana, timu haisui. Tuendelee kuisupport timu, tuje uwanjani tuendelee kuisupport timu.
Hii tabia Beni ya wachezaji wa timu pinzani kuwapiga marefa na makocha, hii kwako unazungumziaje?
Hizo ni panic ambazo ziko sehemu yoyote, hasa wakiwa ugenini, wakihisi kama vile wameonewa wakati hawajaonewa. Waarabu wana tabia fulani hivi za kudeka. Sasa wanapoona mipango yao haijafanikiwa, basi wanatafuta sababu.
Imeenda vibaya. Hii imetokea jana kule Lubumbashi, mashabiki wa timu Mazembe kuwapiga Yanga, na leo pia imetokea hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wachezaji wa timu pinzani kupiga marefari.
Unajua ndio mpira wa Afrika ulivyo. Haswa mimi nasema kwa hizi timu za Kiarabu hizi, kama jana issue ya Lubumbashi.
Wako.
Nataka nipige picha.
Asante ke.
Haya, okay mami.